Yeah, it's about time. Another day, another beautiful day, another time. Mimi na wewe na Susan tunakutana kwenye bonge moja la show kwa ajili ya habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Bongo.
Yeah.
Naizungumzia E-News on EastAfricaTV. Mimi ni Sam Misago.
Yes, mimi naitwa Suzy, sana sana pia kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. As you see my hair, makeup yangu, kila kitu kimekaa fresh, au sio?
Sure that.
Wanapatikana pande za Sinza Bamaga, unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Pia bana, unaweza ukatimba pande za Sinza Bamaga pale afu ukaendelea kufanywa manuva kama mimi, massage, manicure, pedicure, kila kitu unakipata pale, right? Bana, mimi naitwa Suzy, karibu sana kwenye E-News kupitia EastAfricaTV.
Of course, usikose mastori kibao kutoka Bongo pamoja na mwigizaji mkubwa tu wa kike Bongo, maigizo na filamu, Chuchu Hans ana la kusema katika kategoria yake kwenye EATV Awards.
Yeah.
Nilikuwa kwenye majonzi of course, kwa sababu nilikuwa nimefiwa na kaka yangu kwa msibani, lakini nilipopigiwa hiyo simu nilijikuta kidogo imenipa faraja.
Stay tuned for that. Lakini pia Charles Baba kazungumzia nini kuhusiana tetesi kwamba ana beef na Christian Bella. Kwa nini watu wamedhani kwamba Charles Baba na Bella hawaelewani?
Hakuna sababu ya kuweka kuficha ficha vitu. Bella anafanya vizuri na mimi na Bella hatuna tofauti yoyote.
Stay tuned for that. Lakini pia mkali wa masauti namzungumzia Nyoshe Sadat, ndo vile amezungumza na E-News, ametuambianga bana kwamba muziki Tanzania hakunanga.
Lakini hapa kwetu Tanzania leo hawataki muziki wa dance kwa sababu wanasukuma wanamuziki wa Bongo Flava waimbe muziki za watu za nje.
Hey, imekuwaje hiyo? Stay tuned for that. Nyoshi El Saadat kwenye E-News on EastAfricaTV leo. You don't wanna miss that. Lakini pia director mkubwa tu wa video hapa Tanzania, namzungumzia Hans Kana, amemjibu Pablo baada ya Pablo kusema kwamba wasanii wanafuata tu upepo wa director fulani ambaye yuko juu bila kuangalia viwango vya kazi na kutoa video nyingi.
Hanscana.
Sio director bora babu wewe.
Muda tu biashara ikiwa kwako, inabidi tu iwe kwako na utafanya video many many videos as you can.
Lakini stay tuned for that. Pia hiyo story tunayo kwenye E-News on EastAfricaTV. Ni time ya
Time ya KKM kutoka kwenye mitandao.
kutoka kwenye mitandao leo, kilicho trendi zaidi sio tu Bongo lakini pia nje ya Bongo kwa wapenzi wa mchezo wa ngumi ni Manny Pacquiao ame tweet, umeona bana, na ku Instagram koti lake au jacket lake la suti ambalo linaonyesha upande huu kuna picha ya kwake mwenyewe, afu upande huu kuna picha ya Floyd Mayweather. Na ndani ya koti hilo of course ni classic, unajua ni custom made, amelitengeneza kwa ajili yake mwenyewe kama ambavyo unaona kwenye hiyo picha.
Wow.
Imetengeneza tetesi kwamba Manny Pacquiao bado anatamani kurudiana mechi ya marudio kati yake na Floyd Mayweather.
Yes.
Of course pia ni kufahamisha kwamba promoter wa Manny Pacquiao amesema kwamba atahakikisha kwamba anatia nguvu za kutosha kwa 75% pambano hili la Mayweather na Manny Pacquiao li happen. Of course Mayweather mpaka sasa hivi amepiga kimya kuhusiana na hizo issue, as you know he's retired. Hiyo ni KKM kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Oh yes, lakini pia kama kawaida tuna throwback.
Yeah, we gotta throw back.
Unaniangalia nini?
We gotta throw back. Yo man, we gotta throw back.
Unaniangalia nini? Unaniangalia nini?
We have to look back katika E-News show back muda huu ambao iko powered na TTCL kupitia Generation T Soft.
Yes.
Wanahakikisha kwamba kila Mtanzania anapata ile SIM card kwa shilingi 3000 tu na inakuja na 3 GB ambazo unazitumia kwa wiki nzima.
Nzima.
TTCL Generation T Soft.
Hii ni E-News Short Back. Novemba 15 mwaka 2016, Masai mmoja alijitosa kwa Wema Sepetu, uso mkavu, akipeleka barua kwa Mama Wema kumchumbia Wema Sepetu. Baada tu ya habari kuzagaa kuwa Wema kamwaga Diamond, basi fasta Masai akachangamkia fursa na kutangaza nia ya kumuoa Wema, huku akifichua kuwa alikuwa akimmezea mate na kumuinda kitambo. Basi bwana, Masai alinitia aibu kwa kujitutumua, huku akiweka pesa taslimu za Kitanzania shilingi 50,000 kama posa yake kwa Wema. Bwana huyu alisafiri umbali mrefu toka Kigoma mpaka Dar, moyo wake ukimkokota kulisotea penzi la Wema. Masikini we! Barua yake haikurudi na majibu ya huruma kwa moyo wake. Masai wa watu akaikunja 50,000 yake na kununua maji ya kandoro ili kushushia kupooza moyo wake, machozi yakimlengalenga na kufunga virago vyake kurudi Kigoma. Miaka inasonga tukisubiri Masai labda atarudi tena, lakini wapi, ametokomea alikotokomea. Lo, namna gani pale!
Hii ni E-News Short Back. Jamal.
Naomba kuanzia leo mimi simuogopi mtu mimi.
Usiingie ndani kwangu ukataka kunijia juu ukaongea ongea unavyoweza kuongea.
Madam nisamehe basi mimi jamani.
Basi.
Right now, kama kawa, hizi ni time ya mastori ya town, na kama unavyojua kwamba first priority ya kwetu kabisa ni Bongo Flava au Bongo Movie, lakini kitu lazima kiwe cha nyumbani, yani uzalendo kwanza, right?
Chura, chura, chura. As you know, EATV Awards, it's on right now. Zimeshatajwa category baada ya category kutoka, wakatajwa nominees, wale ambao wanawania tuzo kwenye hivyo vipengele tofauti. Na naweza nikasema kwamba leo tunazungumzia kipengele cha mwigizaji bora wa kike ambacho tuzo hii inagombaniwa na Rachel Bithulo Njingo, Frida Kajala aka Kajala Masanja, unamfahamu hivyo, Khadija Ali pamoja na Chuchu Hans.
Wa kike. Kajala. Hans.
Kupitia E-News ya EastAfricaTV tumemnasa dakika hizi za mapema zaidi Chuchu Hans anazungumziaje kuhusiana na hii kategoria ya mwigizaji bora wa kike, na ameingia kupitia filamu ya Laura.
Wa kike.
Huyo hapa Chuchu Hans.
Nilipokea kwa furaha sana. Kiukweli nilifurahi sana kwanza kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiwish kila siku katika maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye majonzi of course, kwa sababu nilikuwa nimefiwa na kaka yangu kwa msibani, lakini nilipopigiwa hiyo simu nilijikuta kidogo imenipa faraja. Nikajikuta tu yani nimefurahi, unajua. Nikamwambia mamangu akauliza kuna nini, nikamwambia nimeingia kwenye tunzo za East Africa Awards. Kwa hiyo nimefurahi sana na nawashukuru sana East Africa. Hello, naitwa Chuchu Hans. Nagombania kipengele cha mwigizaji bora wa kike East Africa. Namba yangu ya kupiga kura ni C1. Unatuma kwenda 15777. Yaani unaenda sehemu ya message, unaandika C1, C1, alafu unatuma kwenda 15777. Asante sana, kura yako ni muhimu sana kwangu.
Kutoka kwa mwigizaji bora wa kike Chuchu Hans, na kama umemsikiliza ameongea mengi sana kuhusu tuzo za EATV Awards, naye anachukuliaje kuhusu hicho kipengele cha mwigizaji bora wa kike. Sasa hivi bana, tunaenda kwenye mziki wa dance nchini Tanzania na tumekutana na mkongwe au msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa dance. Hapa namzungumzia Chaz Baba. Eti kuna beef kati ya Chaz Baba na Christian Bella?
Yes. Of course, kutokana na kwamba hapajakuwa na kolabo ya Chaz Baba na Christian Bella, kolabo ambayo imekuwa ikizungumziwa katika dunia ya muziki wa dance Tanzania, moja kwa moja hapa ametengeneza tafsiri fulani hivi kwamba hao jamaa labda hawaelewani, labda wanashindana sana kwenye muziki wao, kwenye bendi zao, inapelekea kwamba hawaelewani, issues zingine kama hizo.
Kwamba
Anyway,
kwani wait a minute. Kwani kutokufanya collab na mtu ni kwamba mna beef?
Hapana, lakini kibongobongo pale ambapo wakali wawili wanapokuwa kwenye game alafu hawajafanya kazi pamoja kuzidi kuwa wakali zaidi, inaelewa kwamba wanashindana na labda hawaelewani. The likes of Diamond na Kiba, the likes of Joe Makini na Fid Q, umeshanielewa?
Wewe unahisi ni sahihi? Ni sahihi?
So sahihi, ila ni mtazamo tu wa mashabiki. Kupitia E-News ya EastAfricaTV tumezungumza na Chaz Baba ambaye yeye anathibitisha kwamba yeye ni team Christian Bella. Msikilize.
Bella, Christian Bella kwa nafasi yake anafanya vizuri sana, vizuri sana. Unajua hakuna sababu ya kuweka kuficha ficha vitu. Bella anafanya vizuri na mimi na Bella hatuna tofauti yoyote. Mshikaji wangu sana. Hata katika simu tunaongea sana kila siku. Kwa hiyo ni ndugu yangu, lakini na imani kabisa kwamba muda haujafikia. Lakini ikifikia time tutafanya kitu. Mimi binafsi nakubali kazi za Bella, anafanya vizuri, sababu pia Watanzania wana support, Watanzania wana support. Na Watanzania hawa wanao support kazi za Bella ndio walikuwa wana support kazi za Chaz Baba. Kwa maana Bella ni mwanamuziki mzuri. Chaz Baba kama wanavyonijua Watanzania kwamba ni mtu ambaye anafanya vizuri na ni mtumishi wao. Kwa hiyo ikifikia time tutafanya kitu kizuri na Bella. Na imani Bella mimi ananielewa sana. Na sio mara ya kwanza toka anaingia Tanzania Bella ni mmoja kati ya watu ambao wana support ya Kudo ni mimi hapa. Mimi nilipokea Kudo Tanzania. Kwa hali hiyo nasema kwamba ikifikia time tutafanya kitu kizuri, wala sio na haraka. Mimi hata nikionyesha simu yangu niko group ya Team Bella.
Okay.
Nipo katika group.
Okay.
Hata ukimuuliza Bella leo, Chaz Baba yuko katika group ya Team Bella. Nimo.
Yes, bado tunaendelea na E-News na tulizidi kuzungumza na Charles Baba basically kuhusiana na jinsi anavyofanya kazi zake kwa sasa za sanaa, na amethibitisha kupitia E-News kwamba kwa sasa ana role kama solo artist. Umeshanielewa?
Yep.
Ana role kama solo artist, anafanya kazi yake kama msanii binafsi ambaye hayuko chini ya management au bendi yoyote. Ila kwa yule ambaye anataka kumrecruit, kumsajili Charles Baba afanye kazi na bendi yoyote ya muziki wa dance Tanzania, lazima akatoe kiasi fulani cha pesa kwa Mashujaa Band ili aweze kufanya kazi na Christian Bella kwenye bendi.
Ili amchukue. Nakumbuka, yes, nakumbuka Baraka alikuwa anamnyemelea nyemelea, sasa sijui ni kwamba
Kuna mambo fulani hivi anabidi yalipiwe kwanza ndio aweze kuhamia kwenye bendi yoyote.
Kusema kwamba kulipiwa madeni sio issue sana, lakini nilikuwa na mkataba na Mashujaa, lakini kikubwa ni kwamba nimetumia busara pia kuongea na Mashujaa. Niliongea na mwajiri wa Mashujaa Papa Maisha Masakina. So sina tatizo na management ya Mashujaa. Sasa hivi nafanya kazi zangu binafsi kama Charles. Niko free kwa kazi zangu, niko free kabisa. Lakini isipokuwa kwamba kwa mtazamo kwamba wameona kwamba kama Charles nitakwenda katika bendi yoyote. Kwa nini? Unajua Mashujaa ni bendi ambayo imenipa thamani kubwa sana. Kwa kiasi ambacho walinunua kwenda nchi, nikaenda Dubai kwenda maframa shopping kwa gharama zao, nikarudi hapa, ilikuwa vitu vikubwa sana. Kwa hali hiyo inabidi niwe katika thamani ile ile. Na wao wanacholilia kwamba Charles tumekupa thamani kubwa sana, kwa hiyo tuangalie jinsi gani tuangalie kama Mashujaa. Kwa hiyo kama Charles, kwa kazi zangu binafsi, mimi niko free. Leo hiyo uko free kunichukua Charles nikafanya show kwako, katika show yoyote nikafanya kama Charles. Lakini isiwe katika bendi labda ya Twanga Pepeta au nikaenda bendi yote ya FM. Lakini Charles niko free kwa kufanya kazi na bendi yangu kama Charles. Na mpaka hivi sasa na move kwa sababu na bendi yangu nafanya nao kazi mimi kama Charles. Ukiita Charles nakuja na bendi yangu kama mimi. Lakini isipokuwa unajua unakwenda kuna visiki ambavyo vipo, ukisema kwamba nakwenda bendi fulani alafu bendi fulani hawajakupa chochote kwa kuwarejeshea hata Mashujaa chochote, hiyo ni tatizo. Lakini kama Charles tu niko free kwa sababu muziki ndio kazi yangu na hakuna wa kunikataza kufanya muziki.
Wanasema nimepotea njia, Mashujaa tunasonga mbele. Kumbe Anita Rosella.
Nani kachechetuliwa leo?
Leo kwenye Cheche on EastAfricaTV tuko na mkali wa makoras kutoka B.O.B, Boshen of Bitozi, namzungumzia Beka T, Beka Title baby, au sio?
Beka Title.
Kwenye nini?
Yes, kwenye cheche amechechetuliwa.
Ame nini? Cheche hapo ni ATV, yo, powered by TTCL. That's what's up.
Nawarusha toka Bongo mpaka Mwanza, nakinukisha mapaparaza na pakaza, B.O.B micharazo tunacharaza, pesa nyingi bebu, unachotaka giza.
Mi kama jirani yake au fan wake ni kwamba naishi naye vizuri sana kitaa, umeona, na anasaidia sana katika mazingira ambayo ya hapa na pale, alafu anaweza kutupa ushauri katika kila tatizo lolote. Umeona, Beka anavyomjua mimi na anavyomuona mimi ni kwamba ni mtu mmoja ambaye anaweza kukusaidia kwa kila hali.
Sisi tunamuelewa vizuri, tunaishi naye vizuri mtaani. Mimi ni kama bodaboda wake, sometimes kuna kazi zake anaenda kufanya za kisanii, anakuwa ananichukua mimi. Umeona? Na ana gozigozi katika malipo, nikimwambia bwana kiasi fulani ananilipa.
Beka asaidie tu kuwaelimisha pia na vijana wenzake wapate ajira, japo hata kama sio za mziki, zingine, kwa sababu yeye tunaamini ana connection nzuri na watu, anaweza akasaidia akatafutia kazi na wenyewe akatoka kimaisha.
Beka hana majivuno mtaani, anampenda kila mtu, anapenda kampani zote na yuko tayari kumsaidia mtu yoyote ambaye yuko chini ambaye anataka kuendelea kimziki.
Ushauri wangu mimi kwa Beka Title mdogo wangu kwamba anatakiwa aunde kikundi ambacho kitasaidia kuondokana na mambo ya vijana mtaani, yani wanakuwa kuwa kutafuta bangi, madawa ya kulevya, vitu kama vile, ambavyo ni kikundi ambacho kitakuwa kinasaidia vijana wa mtaani.
Kama hivi mimi nakuja kitaa kwao mara kibao kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kampani, eh? Ni mtu ambaye hana majivuno. Kwa hiyo ni mtu mwenye roho nzuri. Yaani mtu atakayemwongelea Beka vibaya sielewi, lakini kwangu mimi namuona ni mtu mwenye roho nzuri sana.
Kuna mapungufu katika kila binadamu, umeona, lakini mambo mengi anatakiwa afanye sana na kujipush katika maisha haya. Sasa hivi tunaishi naye vizuri sana.
Namshauri kwamba aendelee na moyo huu. Umeona? Aendelee na moyo huu. Kama kuna vijana ambao labda wanataka kuwa kama yeye, labda naye ajitahidi kuwasaidia, asiwe Asiwe mchoyo, labda sijamjua kiundani zaidi.
What's up, yo bana, thanks kwa wewe ambao umetazama show. Umeona bana, kama umetazama show kuanzia mwanzo show mpaka mwisho show, nakupa shout out za kutosha. Check us right now kupitia facebook.com/eatv.tv, Twitter @EastAfricaTV.
Yes.
Keep voting for E News Awards, for EATV Awards 2016.
EATV Awards 2016, right? I'm so excited.
You are, eh?
Yes, oh my God.
Asante sana kwa TTCL kupitia Generation T Solved.
Pia sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha my hair, my makeup baby, kila kitu kiko poa sana sana kwao. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga, unaweza kufollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Pia unaweza ukatimba sehemu ambao wapo Sinza Bamaga nini, then unafanyiwa massage kama ujamaa hapa, kwa sababu anachangamkaga siku hizi kisa massage ya Timeless Salon.
Anyway.
Acha waambiane wasemezane mabaya yako. Mimi naitwa Goodluck Gozbert, unaangalia E-News ya EastAfricaTV. God bless you.
Alright, ni time ya Halo 5 yo. Huyu hapa anaitwa Masud Shomari. Halo 5 kwa wanangu wote wanaangalia E-News, kamaliza kwa kusema hivyo. Huyu hapa anaitwa Jack wa Kijitonyama, anasema Halo 5 kwa mpenzi wangu Modi na mwanangu Idris, amemalizia kwa kusema anawapenda sana. Huyu hapa anaitwa Ezekiel kutoka Njombe, anapenda sana cheche. Ni zamu ya nani leo? Bwana, mimi nakwambia ni zamu ya Suzy. Asante tena kwa wewe ambao umetuma picha zako na video za Halo 5. Usiache tena kutuma namba hiyo hapa kwenye kideo chako. Mimi naitwa Suzy, tukutane tena kesho. Bye bye.
E-News.